Rais wetu na serikali na deep state wamechukua puppet ati wanamleta kama rais wa Kenya, na hiyo haitoshi kwao. Nimeona siku ya leo ati anapanga mpaka running mate ya hiyo puppet, pia yeye atakuwa puppet. Kenyans cannot accept double puppetry. We cannot accept double project. Wakenya wanajua kujiamulia. Na rais wetu pia nimeona ati anataka kupanga watu wa Kenya tukielekea maneno ya succession. Rais wetu, kwa unyenyekevu, umekuwa na miaka 9, na hapo ndio ungepanga kazi vizuri, ndio Wakenya wakufuate. Badala ya kufuata maneno ya Wakenya, kumaliza miradi ya barabara, kumaliza miradi ya stima, kupea vijana help na kusaidia wananchi wa Kenya kuweka pesa mfukoni. Wewe rais sasa ulianza kuangamiza Wakenya. Wenye walikushikilia umewafunga, umewafuta kazi, umewapea KRA. Na ndio maana hata jana waliitwa wabunge kule State House ati wa chama ile tulitoka ya Jubilee, walikuwa kama ile meza ya kukunywa coffee Java, kwa sababu walikuwa wabunge 14, ile hali UDA na Kenya Kwanza tuko karibu wabunge 200. Rais wetu, hapo ndio ulianguka mtihani.